Naitwa Teresia Matthew kutokea DUCE na wakaribisha katika maonesho haya ya 47 katika viwanja vya Sabasaba kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuko sehemu ya DUCE. Na mwaka huu sisi DUCE ambao ni chuo kishiriki cha elimu cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna programu mpya ambayo tumewaletea kwa upande wa non-degree program ambayo tulikuwa hatujawahi kabisa kuanza kuitoa pale chuoni.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Kwa mwaka huu tutakuwa na certificate na diploma inayohusiana na mambo ya maabara, na lengo la kuanzisha programu hii ni kwa ajili ya kuwawezesha hata wale ambao wamemaliza kidato cha 4 waweze kuja kusoma na kuwa na mbinu za ufundishaji, lakini katika masuala ya maabara.
Taasisi ya Elimu Tanzania TET inapenda kuwatangazia wadau mbalimbali kuwa inashiriki katika maonyesho 47 ya Sabasaba. Machapisho mbalimbali yanapatikana katika banda lao, vitabu vya kiada kuanzia elimu ya awali, msingi na sekondari, hadithi za watoto, huduma ya maktaba mtandao, wazazi, wanafunzi, msikose kutembelea banda la TET kujionea na kujipatia vitabu mbalimbali.
Kwa mfano maabara zile zilizoko katika shule za sekondari na maabara pia zilizoko vyuoni.
Wanapatikana katika jengo la Jakaya Kikwete, chumba namba 1, 2 na 3.
Tunawafundisha mbinu mbalimbali za kuweza kufanya zile shughuli za maabara kupitia certificate na katika ngazi pia ya diploma.
Tangazo hili limetolewa na Ofisi ya Uhusiano TET.
Kwa upande wa postgraduate tumeanzisha, kuna programu mpya itaanza kwa mwaka huu wa masomo ambaye ni Postgraduate Diploma in Guidance and Counseling.
Je, unamiliki kampuni binafsi yenye mafanikio na unajua kuwa mafanikio ya kampuni yako yanategemeana na wewe na kwamba usipokuwepo au afya itakapotetereka, kampuni yako itapata migogoro ambayo mikakati yenye ndani ya kampuni hiyo?
Hiyo ni kozi mpya ambayo tutaanza kufundisha mwaka huu wa masomo. Tunawakaribisha wale wote ambao tayari walishamaliza degree ya kwanza waweze kuja kujifunza na kuwa na mbinu mbalimbali za ushauri nasihi katika maeneo mbalimbali.
Je, wewe ni miongoni mwa wamiliki wa biashara ambao wangependa biashara zenu ziendelee kuwa na mafanikio na kuendeleza ndoto zenu hata pale mtakapokuwa hampo?
Kuna wengi wanatoa ushauri lakini wanakuwa hawana ile elimu ya namna kutoa unasihi katika hali ambayo ni sahihi.
Je, wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao mngependa kuwalea watoto wenu kuendeleza matarajio makubwa ya biashara zenu mkiwa hai au mtakapokuwa hampo?
Kwa hiyo tunawakaribisha. Ni programu ambayo ni ya miezi 12 tu, itamwezesha mtu kuwa na zile mbinu za kuweza kutoa hali na ni ushauri nasihi katika hali ambayo ni bora na ya kiusomi zaidi.
Tanzania Institute of Project Management inakuletea kozi mpya ya Family Business Management inayofundisha.
Karibuni sana Sabasaba.